Kwaya Kuu ya Mtakatifu Cecilia Arusha, ambao hawa ndio wametumika kwenye vituo nilivyovitaja mara nyingi zaidi. Na anayekabidhi cheki hiyo ni Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Pamoja kwa lolote lile,
Haya, Mheshimiwa naisoma namba kwanza pale vizuri.
taifa tulinde vyovyote vile.
Kwaya Kuu ya Mtakatifu Cecilia Arusha, naomba tushangilie, wanapata milioni 8,700,000.
Udugu wetu usiangamie.
Labda niseme kwamba toka mirabaha imeanza kugawiwa hakuna kikundi au msanii amewahi kupata milioni 8. Asante. Asante sana waheshimiwa mawaziri kwa kutoa tuzo hiyo. Asanteni sana kwa heshima hiyo ya kutoa cheki hizo kwa aliyeongoza kwa maana ya kutumika mara nyingi na kupata kipato kikubwa. Anayefuata ni ALIKIBA, anapewa na Mheshimiwa Rais Ado Novemba. Karibu tena kwenye stage. Karibu sana mwakilishi wa ALIKIBA.
ALIKIBA mwenyewe yupo.
Au ALIKIBA, oh, karibu sana. Karibu, samahani nilikuwa sija.
Tulikutana kule Cape Town toka Accra town downtown.
Asante sana. Nashukuru.
Eti una sifa za kudangana, mengi wanasema sijaona.
Thank you.
Baada ya hapo tunamkaribisha Rose Muhando ambaye anapata milioni 5,700,000.
Kumbe ndivyo ulivyo.
Ndivyo ilivyo Rose Muhando.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Lakini naomba msishuke Mheshimiwa Naibu Waziri na Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, naomba muweze kumpatia pia.
Asante.
Naomba uweze kumpatia Ambwene Yesaya ambaye anapata milioni 5,600,000. AY kama upo karibu. Akifuatiwa. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunawashukuru sana. Anafuata Ibrahim Nampunga. IBRAAH Nampunga atakabidhiwa na Mheshimiwa Keisha. Sijamuona. Naomba nitoe nafasi hiyo kwa Mheshimiwa Babu Tale aweze kumkabidhi IBRAAH. Asante sana Mheshimiwa Babu Tale. Mimi rafiki yangu Mheshimiwa Babu Tale, asante sana.
Naomba picha ipatikane vizuri sana hapa. Yeah.
Asante.
Inakwenda Konde Gang, Mama Doreen.
Asante, nafahamu ndio maana watu wamecheka.
Safi sana.
Tunadumisha upendo, hamna shida.
Safi sana.
Naomba atakaye. Asante sana Mheshimiwa Babu Tale. Baada ya hapo naomba nimkaribishe Faustin Mfinanga NANDY, atakabidhiwa na David Malisa.
Kutoka Star Times.
Wakati anakabidhiwa, naomba Sarafina ajiandae. Sarafina Kitinga. Sana. Asante sana. Sarafina, karibu sana, au mwakilishi wa Sarafina atapewa na Mheshimiwa NIKKI wa Pili. Karibu sana. Karibu sana Mheshimiwa Nikki, tumekumisi upande huu, nimefurahi kukuona. Ambao nyimbo zao zimetumika zaidi kwenye vituo nilivyovitaja.
Okay.
Yes.
Hili ni zao la BSS.
Asante.
Namuona Madam Rita. You should be proud.
Anafuata Maua Sama. Wakati tunamalizia kupiga picha, Maua Sama atapewa na dada Neema Msita. Karibu sana. Huyu atapewa na kaimu katibu mtendaji BASATA. Karibu. Christina Shusho, karibu sana. Wakati Christina Shusho anajiandaa, naomba Martha Mwaipaja, Emmanuel Mgogo, Ambwene Mwasongwe, Baraka Masa mjiandae. Martha Mwaipaja, Utajiandaa baada ya Christina Shusho. Karibu sana dada Christina. Karibu.
Kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa
Tunashusha nyavu dada.
Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake.
Asante sana, umepata 4,500,000.
Nani apinge?
Dada Martha Mwaipaja, karibu sana. Dr. Ishengoma, karibu sana. Huyu ni mpambanaji kweli kweli kwenye sekta ya sanaa, tunakushukuru sana Dokta. Anafuata Emmanuel Mgogo. Atapewa na Muumin kutoka Kosoza. Kosoza kama mpo. Emmanuel Mgogo yupo? Kama yupo tafadhali Bwana Ado, naomba tusaidie. Ambwene Mwasongwe ajiandae. Nitamwomba Mheshimiwa Jokate aweze kututolea kwa Ambwene Mwasongwe. Mheshimiwa Jokate, karibu sana. Ambwene, karibu sana. Ajiandae Baraka Masa, na hii itatolewa na Mkubwa Fella. Nimefurahi kukuona Mkubwa Fella, nimekumiss COSOTA, karibu sana. Wewe ni moja ya watu muhimu sana kwenye industry hii. Tunakushukuru kuweza kufika siku ya leo. Asante sana Mheshimiwa DC. Baraka Masa, karibu. Asante sana Mkubwa Fella. Naomba Baraka Masa. Asante sana. Asante sana. Naomba niseme tena, huu ni mwanzo, tunategemea mazuri zaidi baada ya hapa, lakini wapo wengine wengi ambao wamepata viwango tofauti tofauti. Niwapongeze wote ambao kazi zenu zimetumika sana kwenye vituo hivyo nilivyovitaja. Mimi pia napenda kazi zenu na washukuru sana.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.